اللهم إنا نسألك رضاك الجنة، نعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نسألك بفضل بناء هذا MASJID FATMA أن تشفيها من كل داء، وتشفيها من كل بلاء، وتشفيها من كل سوء ومكروه. اللهم إنا نسألك بجاه سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أن ترزقها الصحة والعافية والعمر المديد. اللهم ربنا لا تدع لها ذنبا إلا غفرتها، ولا دينا إلا قضيت لها، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقها الجنة الفردوس بعد وفاتها. اللهم ارزقها جنة الفردوس بعد وفاتها. وصل اللهم على سيدنا محمد حبيب قلوبنا وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين.
Bi Fatma ni mama Muislamu. Kama mnavyoona majengo yaliyopo hapo yote, mimi Bwana Abdallah nimekuwa nikitumwa kusimamia ujenzi wa misikiti, lakini sijawahi kumuona mtu anakuja kufungua msikiti wake. Hilo ndo jambo la pekee kabisa katika maisha yangu. Tuna misikiti zaidi ya 200 au 300. Tuliotumwa jenga msikiti, jenga msikiti, unafungua lini? Tunafungua tu. Leo nimepata furaha. Nimelala na waombea Bi Fatma na familia yako na wote unaojuana nao. Mwenyezi Mungu awajengee nyumba peponi.
Kwa niaba ya Istiqama mkoa kushukuru kwamba kwa sadaka hii kubwa mama ambayo ameitoa, kama mama shekhe walivyosema, angeweza kuitoa huko alikokuwa, lakini ameitoa Katoro. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na yeye pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu amuongezee alikotoa, na inshallah iwe nyumba yake katika Jannatul Firdaus inshallah. Mimi sina la zaidi, nikukutakia kila la heri na kuombea wale wote ambao wamekabidhiwa msikiti huu na madrasa na majengo haya wayasimamie, nao pia wana thawabu zao hapo. Mama huyu na familia wameyafanya, nao pia wayasimamie kwa ubora ili iweze kudumu, yaweze kuendelea kwa manufaa yetu sote ya vizazi vilivyopo na vinavyokuja inshallah.
Fatma bint Hamud bin Masud al-Hajriya. Kusudio letu la kuwa hapa ni kwa ajili ya kuja kujenga msikiti huu. Huyu dada yangu yeye amekuwa ni mmoja katika waumini au Waislamu wanaopenda kujitolea kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ya kuweza kuwakusanya Waislamu kwa ajili ya kufanya ibada na mambo mengine. Tumekuja kwenye ufunguzi wa msikiti huu, ni kitu ambacho kingine cha ziada kwake ilikuwa ni mahala pake alipozaliwa. Kwa hiyo akataka kuweka mahala hapa iwe kumbukumbu ya kuzaliwa kwake na pia kuwaenzi wazazi wake ambao waliowezesha yeye kuzaliwa hapa.